Maadhimisho ya kimataifa ya Saba Saba hufanyika kila mwaka yakikutanisha wadau wa sekta mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Shughuli mojawapo inayofanyika kama sehemu ya maadhimisho haya ni maonesho ya huduma na bidhaa mbalimbali ambayo kwa mwaka huu 2024 yanafanyika kwa mara ya 48 huku yakiongozwa na kauli mbiu inayosema Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Katika kilele cha maadhimisho haya kilichofanyika tarehe 7 mwezi wa 7, miongoni mwa viongozi waliotembelea maonesho haya ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi. Ametembelea mabanda mbalimbali ikiwemo mabanda ya Umoja wa Taasisi zilizo chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu ikiwemo OSHA. Aidha, alipokuwa katika banda la OSHA amepata fursa ya kujionea huduma mbalimbali huku akiwataka wadau kuendelea kushirikiana na taasisi hiyo yenye jukumu kubwa la kulinda nguvu kazi dhidi ya ajali na magonjwa katika maeneo ya kazi.
Waajiri, yani maeneo mengi zaidi mahala pa kazi wajisajili na OSHA. Lakini vile vile OSHA tumeona wameanza kuwa na mfumo wa kidijitali ambapo mtu anajisajili kupitia kwenye mfumo. Sasa nimewaelekeza, nimemweleza mkurugenzi mtendaji afanye kazi kwa karibu na wenzetu wa BRELA ili mifumo hii sasa isomane. Mtu mwekezaji anapokuja tu nchini kufungua kampuni, kama tutambue ni kampuni inayojishughulisha na nini. Kama ni uzalishaji basi tuweze kujua ili mitambo yake pia iweze kuwa certified na OSHA. Kama ni sijui biashara ya aina gani yoyote ile, ili mifumo sasa ya OSHA pamoja na BRELA iweze kusomana. Sasa mwajiri au mtu yoyote mwenye biashara, kampuni ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo wa OSHA akajisajili kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tumeona pia hata usajili ukiongezeka wa watu ambao wanatoa huduma mbalimbali na wanaajiri umeongezeka sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye tija kwa jamii, inaongeza sana tija. Inafanya mahala pa kazi kuwa salama, ambapo inamhakikishia mfanyakazi ni kwamba anapofanya kazi kila kitu kimepimwa kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo panakuwa salama, kwa hiyo tija inaongezeka na utendaji kazi unaongezeka mahala pa kazi. Lakini tumeona vile vile hata majanga yanapotokea, OSHA wakienda sehemu wana wataalamu wa kila aina, huwa wanakuja na recommendation za nini kifanyike ili kutohatarisha tena wafanyakazi mahala pale pa kazi ambapo majanga yale yamejitokeza. Kwa hiyo ni taasisi muhimu na ni taasisi inayoongeza tija kwenye jamii yetu.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa OSHA Bi Khadija Mwenda alikuwa na haya ya kusema.
Tuko hapa kwenye haya maonyesho ya 48 ya Saba Saba ya kimataifa kama sehemu ya mpango wa taasisi wa serikali katika kuelezea majukumu yetu, kuufikia umma, kuhabarisha umma, lakini vile vile kupata mrejesho kutoka kwa wadau ambao tunawahudumia. Kama mnavyoona hapa kuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwenye banda letu, kuanzia usajili, kuna kupima afya, lakini pia tumefanya demonstration ya vifaa vya kaguzi tunavyovitumia ambavyo kwa kweli ni high tech, ni teknolojia ya hali ya juu sana. Na kwa nini tumeamua kuwekeza kwenye vifaa? Ni kwa sababu ya investment. Mmeona juhudi ambazo anafanya Mheshimiwa Rais za kwenda kuleta wawekezaji. Wawekezaji wanapokuja wanataka nchi yenye mifumo, na mfumo mmojawapo ni wa usalama na afya mahala pa kazi, na teknolojia inakwenda haraka sana. Kwa hiyo na sisi tunahakikisha kwamba tunawekeza kwenye teknolojia, lakini tunawekeza kwenye TEHAMA. Lakini kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi ametuelekeza kwamba mpango wa serikali ni mifumo kuongea na kusomana, na ametoa maelekezo hapa kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya integration ya na wenzetu wa BRELA. Kwa nini BRELA? Ameeleza vizuri kwamba BRELA ndio anayefungua milango ya uwekezaji, halafu OSHA tunakuja. Kwa hiyo ule utambuzi tukifanya integration, maanake tutamtambua mtu mapema, tutamfikia mapema na atapata huduma nzuri. Lakini pia mmemsikia Mheshimiwa Waziri ametuelekeza hapa na kutuasa kwamba kazi yetu ni kweli kusimamia sheria, lakini tuna kazi ya kufacilitate, kuwezesha. Kwa hiyo approach yetu lazima iwe ni ya kiuwezeshaji, Sio ile ya kutumia nguvu, kwa sababu hakuna nguvu iliyotumika ikashinda, lakini majadiliano ndio ambayo yanapelekea hata utekelezaji wa sheria kuwa mwepesi. Kwa hiyo mi naomba niseme tu kwamba maonyesho haya yamefana sana, na kwa mara ya kwanza tuna banda jumuishi la ofisi ya Waziri Mkuu ambalo tuko pale tena kuangalia ule mwamvuli mzima, lakini tuko hapa kama taasisi moja moja kusema tunafanya nini, na mmeona kazi tunayofanya, kwa sababu kwenye banda letu kwa hizi siku 6 7 tumetembelewa na tumepima afya zaidi ya watu 300. Kwa hiyo mnaweza kuona jinsi ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa, lakini tumekuwa sehemu ya majibu mengi kwa yale ambayo wadau wetu wanajiuliza kuhusiana na utendaji kazi wetu. Kwa hiyo ni sehemu ya kupata mrejesho, na sisi tumepokea yale ambayo wadau wetu wametuambia kwamba tufanye nini ili tuweze kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo nitumie tena fursa hii kuwakaribisha wakazi wote wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani na wengine, kama mnavyoona kuna mataifa ya nje pia, waje watembelee banda letu, wapate elimu, watupe mrejesho ili tuweze kulinda nguvu kazi ya taifa.
Waziri Ndejembi alihitimisha ziara yake kwa kuwatembelea wadau wengine mbalimbali na kujionea huduma wanazozitoa katika maonyesho haya ya 48 ya Saba Saba.
OSHA, kazi salama, maisha salama.